Umezurura kila nchi, kila dunia hii umepita, uongo? Ukaona uje kumalizia na mwanangu. Nataka umuoe mwanangu? Sina kuuliza wewe.
Ila mafi yangu mzuri, umeona?
Kwani nini asiwe mzuri?
Msomari, marasta kichwani.
Lazima awe mzuri, lazima asuke rasta.
Jitahidi.
Mwanangu anajitahidi, anatafuta. Kwa nini asivue misomali? Asisuke vizuri? Hizo hela zina kazi gani ikiwa hata mtoto hana? Kwani hizo hela angezifanyia kitu gani?
Naona unapendeza masundo kama yote ifi yangu. Nakuona mwenyewe umetulia. Hongera yako bwana.
Yaani kweli ukoo wa laana kweli huu. Do. Yaani kweli ulisema mwanangu. Yaani ulisema kabisa kweli kwamba kakako hajaoa. Bali kaleta kituko ndani ya mji. Yaani ili gubegube ili limeshindikana ili ujue. Ah, kwa kweli mwanangu hapa hajapata. Uoni wenzako kwamba wanavyopita na watoto wao hapa wanavyozunguka na hivi hujisikii vibaya? La. Wala tu siwezi hata kukanyaga hapa kwenu tena mpaka siku mtakapompatia mjukuu hapa. Ndio nitakapokuja hapa. Na umwambie na huyo mwenzako atakaporudi hapa. Umwambie. Tuondoke mwanangu. Naondoka.
Basi sawa ifi yangu, mimi naenda hivi. Basi kwa mimi kuache mama. Life uko vizuri ifi yangu, unapendeza.
Adela. Adela mkangu. Vipi tena? Eh? Mbona unalia? Ah, nini? Si niko wapo ndugu yangu. Muda huu kichwa kinauma tena ndugu yangu. Acha basi usilie, usilie. Ah. Ni kichwa lakini hakuna mengine lakini.
Kichwa tu.
Mke wangu Adela. Muda huu tu.
Kichwa kinaniuma sana.
Basi tulia. Basi hivi kinatulia, umesikia eh? Ngoja kuchukua dawa sawa?
Karibu mwanangu.
Mama, nyumbani kukaliki, moto unawaka. Kila siku kelele. Mama mkwe, mawifi, hawanipumzishi. Kuhusu swala la mtoto mama, naomba unisaidie.
Sawa mwanangu. Ndoa ina changamoto nyingi. Nishawahi kushika mimba mwanangu ikaharibika. Kwani mliwahi kwenda hospitali?
Hapana mama.
Shauri mume wako mwende mkapime.
Alivyo mbishi, sijui kama atakubali.
Anaweza akakubali.
Kibwana, kuna jambo linanisumbua.
Jambo gani mke wangu? Kila siku jambo, kila siku jambo, mambo yasioisha mke wangu. Jambo gani tena?
Ujue sasa ni zaidi ya miaka 3 tunaishi.
Ni kweli kuna tatizo gani?
Hatujapata mtoto.
Ah, mke wangu. Zoezi la mtoto kupanga mtoto ni Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Ni kweli, lakini nimechoka na maneno ya mitaani.
Usisikilize maneno ya watu mke wangu. Ndio maana nilichagua mwanamke mwenye akili na busara. Haya leo wewe unataka ushindane na Mwenyezi Mungu kwa kusikiza maneno ya watu tu mke wangu.
Nahitaji mtoto.
Adela, usikize maneno ya watu.
Sijui mamangu, ngoja nijaribu. Lakini mwanao sina amani. Nyumbani hakukaliki, chakula hakiliki, kila siku kelele. Hadi nakata tamaa mamangu.
Usikate tamaa mwanangu Adela.
Kila kukicha maisha yako nyumbani. Kila kukicha maisha yako nyumbani. Wanataka mtoto. Mamangu, hadi nakata tamaa.
Hata mimi shangazi zako walikuwa hivyo hivyo.
Liwavumilia mwanangu. Usikate tamaa mwanangu, nawe Mungu yupo utafanikiwa.
Sijui kama nitaweza.
Pambana mwanangu.
Sawa mama, ngoja nitajaribu.
Sawa mwanangu.
Mama.
Sawa.
Haya mama, mimi ngoja nikuache niwahi nyumbani.
Sawa mwanangu.
Mama. Haya mama.
Haya.
Haya, paki salama.
Haya mwanangu.
Haya kweli.
Makuu kwenye baba kwenye mahindi makuku yako haya. Nimekwambia usifungule asubuhi huku, ngoja mpaka jioni jioni. Okota mahindi hapo kwenye nyuma yako hapa.
Wewe si umeangusha angusha ulivyoanika? Wewe si ulianika vibaya umearusha rusha.
Ade. Adela.
Niambie rafiki yangu.
Safi za hapa.
Safi. Wapi najua lote hili?
Nenda kutafuta kuni.
Sasa ungebaki hata likapoa.
Shoga yangu acha tu niende. Si unaona hali ya mvua hii? Acha tu nikatafute.
Haya sawa rafiki yangu.
Haya.
Ah, niambie shemu.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Tena mke wangu nimekumbuka, kanikumbusha huyu. Kuna kile kigoja jana nilikiandaa pale shamba. Nikakichukua kabisa. Unajua hali yenyewe kama ilivyosema mvua kidogo kimwagika tu hapa. Kuna zile baki chache hizo hapo.
Basi sawa.
Haya, ngoja nichukue nijiandae hapa.
Usisahau shoka.
Okay.
Kwa mkwangu naima na umbuta, kwangu mwenye naima mashumushumu. Kwa mkwangu naima na umbunda, kwangu mwenye naima mashumushumu. Kwa mkwangu naima na umbunda, kwangu naima mashumushumu. Kwa mkwangu naima na umbunda. Karibu wifi. Wifi karibu. Haya, kulikoni? Tumbo. Kumbe una mimba? Karibu ukae. Asante. Aya, taratibu, taratibu mama, taratibu. Haya. Kumbe una ujauzito?
Ndio, mtoka nao shule.
Lini? Mbona juzi tu nikuona uko sawa? Mashallah. Mungu anisaidie tu na mimi.
Nani?
Anisaidie hata mbebe.
Wewe hapo uzae?
Na mimi nibebe mimba.
Wewe kama hivi.
Kwani wewe ulibebaje?
Hivi hiyo futa. Wewe si mwanamke wa kuzaa upo? Toko jua no umetoa mimba ngapi? Eh? Tunaongea na wewe. Hapo kuja tukujiegesha. Na sehemu tu ya kutafuta ya kujifia baadaye. Wewe si mwanamke wa kuzaa. Afu nikwambie kitu kama ulikuwa hujui. Subiri nikuonyeshe. Kakangu anataka mtoto. Sawa, umenielewa? Pambana mpaka kakangu mtoto na sio kula tunakwenda chooni. Umeona?
Ha.
Si mimba hii, hamna kitu.
Ina maana ulikuwa unanizihaki?
Hiyo ndio habari yake. Umenielewa hivi? Haya ni manguo tu ifi yangu. Ifi nikwambie? Upo. Ushakuwa na mimba ikaa hivi.
Kwa maana umekuja kunizihaki?
Hiyo ndio maana yake. Upo. Pambana uzae. Miaka mitatu kwenye ndoa unakula. Chooni unaenda, unapendeza mwanamke, unanawiri tu. Alafu kaza unakula chooni, unakula chooni. Hiyo ndio ulichofuata hapa. Mamangu ataka mjukuu. Mimi pia nataka nitoe shangazi kama wenzangu. Miaka mitatu nimekaa tu hapa. Kama una kizazi, fungasha virago ondoka. Upo. Alafu nikwambie kitu, huo ni ujumbe nimekuletea. Akili kichwani mwako. Habari ndio hiyo.
Ndio mama. Nimesikia wito wako.
Ndiyo.
Nimekuita
Ndio mama.
ni kwa sababu ya maisha yako wewe na mke wako.
Sawa.
Mwanangu, barabarani kila mtu avuka kwa akili yake.
Ndio. Ni kweli?
Ni miaka mingi sasa, miaka 3 mizima mnaishi.
Kweli.
Sio ni mjukuu. Hivi una tatizo gani la kiafya?
Hapana, sina tatizo lolote. Mimi niko sawa na mbona?
Ni sawa, sijakataa. Lakini hebu angalia ni muda gani mpaka sasa mnaishi. Kama labda una tatizo lolote lile, lio la kiafya, lio la vipi, hebu niambie, mimi ni mama yako, nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Yaani kiafya, alhamdulillah. Niko sawa tu mamangu kweli.
Unajua babenu amekufa muda mrefu, amewacha nyinyi bado, angalau hata wewe kuliko Meli. Unajua?
Ni kweli mama, nafahamu kuwa nimezaliwa peke yangu, lakini nipo na mdogo wangu Maria, ila mimi ndio labda ndio baba wa familia kwa sasa hivi.
Ndiyo.
Je, mama, ulikuwa unatakaje mamangu?
Nachokitaka mimi, nataka mrisi, ili upate nawe msaidizi wa kukusaidia. Uweze kukaa wewe kama wewe, kuangalia kila kitu wewe mwenyewe. Huwezi kufanya mizunguko yote hii peke yako. Lazima na wewe uwe na msaidizi. Mwisho wa siku ifike na wewe una mrisi wa kukusaidia kuangalia mali zako.
Unafahamu kuwa mtoto unapewa na Mungu, na vile vile Mungu ndo anachukua kiumbe wake.
Ndiyo.
Na ni miaka 3 tu imekuwa naona kama mingi sana mamangu. Kuna baadhi ya watu wanaenda wanafika miaka 7 mpaka 10 hawana mtoto na wala hawana dalili zote za kuhusu ujauzito.
Kibwana, sitaki kusikia hadithi hizo. Ninachokisema, nataka mjukuu, nataka mlisi wa mali hizi. Au mwanangu anataka kuzikwa kama kibudu?
Ah, mama usifikie huko, usifikie huko.
Hapana, sio kwamba nafikia huko.
Ah, mama usifikie.
Na kueleza kitu ambacho kipo, angalia. Kama mwanamke umekaa naye miaka 3, inaenda na sasa hivi na zaidi, hakuna mtoto, hakuna kichefuchefu, hakuna chochote kile, kwa nini usitafute mwingine?
Miaka 3 mamangu tu tayari umeshabadilika na roho mamangu. Hamna mama.
Hapana.
Yule mke nimempenda mwenyewe mama. Naomba tu hebu niacheni kwanza na mke wangu. Ninavyoishi tuacheni ninavyoishi mamangu. Samahani lakini kwa mamangu. Nadhani nitakuwa nimekosea. Mama, Adela nampenda. Tena sana. Endapo utapasua tumbo yangu hapa ndani, utakuta jina la Adela. Kumwacha Adela mama sitoweza.
Usije ukafa kama mzoga. Kumbuka hilo.
Mama, kila mwenye subira yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi nipo na subira.
Sawa.
Nipo na subira mamangu. Ila kuna kitu kimoja tu mamangu. Wakati kila nikirudi nyumbani namkuta mke wangu katika hali ambayo sio nzuri kwa kweli. Lakini tatizo kubwa ni kuhusu Mary.
Fanya nini?
Mdogo wangu Mary ni mkorofi. Yaani akifika pale nyumbani huwa anamdhihaki sana mke wangu. Juzi mbichi mwana kumbe alikuja, mimi sipo, nipo kazini. Amekuja kafunga nguo kama mjamzito, anakuja kumdhihaki mke wangu. Mama, kana mwanao. Kwa tabia ambayo anaenda nayo Mary, amini kuwa naye ni mtoto wa kike. Sio kama kapenda kutokunizalia ile mtoto wa kike. Hapana. Wako pia naye ni wa kike. Muweke chini Mary. Mwambie. Narudia tena. Mwambie yeye naye pia ni wa kike. Anavyopata mwenzake vile. Yesu kama hataki. Anapata mwenzake naye vile vile vikajampata zaidi ya vile alivyompata mke wangu Adela. Mama, Adela nampenda tena sana.
Una uhakika?
Mary mama amebadilika. Kama tabia yake itaendelea kuwa vile. Sisemi asije kunisalimia damu moja, ila kwa tabia anayonionyesha mimi kaka yake, hata huyo mwanaume ambaye atampata Mary nadhani hatoishi naye mamangu. Kwa hayo tu mama yanatosha. Kaa na mwanao abadilike. Natoa siku 3 tu kwa mwanao abadilike. Tofauti na hapo mamangu, tofauti na hapo mamangu. Narudia tena, tofauti na hapo. Kwangu asifike mamangu. Kwa heri.
Sawa mwanangu, lakini kumbuka nyie ni ndugu.
Msije mkagombana kwa sababu mwanamke.
Basi nimekwambia mamangu, iwe ni kweli iwe sio kweli.
Usikasirike mwanangu, siku mwema.
Na wewe.
Msalimie mkwe.
Haya mama.
Aya.
Karibu Adela.
Rafiki yangu.
Salama, niambie. Kwema, mbona jua lote hilo?
Mwenzangu, ndio tu hapa niko na mazito. Mazito kibibi.
Mazito. Yapi hayo?
Matatizo. Nyumbani hakukaliki. Nyumbani mawifi, mama mkwe hakukaliki. Kelele kila siku.
Sababu
Kuhusu mtoto kibibi. Hivi uliwezaje wewe?
wewe ulishindwaje?
Nimejaribu kibibi ila nimeshindwa.
Jambo dogo tu hilo. Usiwe na hofu Adela.
Kivipi?
Tutaenda kwa mtaalamu.
Kumaanisha mganga wa kienyeji?
Huyo huyo mganga.
Inaweza ikawa suluhisho.
Tena ipo suluhisho, tena utapata amani kwenye nyumba.
Basi ngoja kwanza nitafakari, nifikirie, alafu nitakupa jibu.
Ukishafikiria, ukishatafakari utanipa jibu, siwe usijali. Utakuwa na amani kwenye nyumba yako.
Basi kibibi. Aya, kwaheri.
Haya, karibu Adela.